Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia wa leo ni wa kila Muislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha ikiwa wataka kupendwa na Allah fanya amali hini, na ikiwa amali hini wataka ipendwe na Allah ifanye hivi. Nazungumzia hili kwa kuwa wanadamu leo hawasaidiani, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye ni bora kwa Allah ni yule ambaye ananufaisha mwendani wake, na amali ambayo ni bora kwa Allah ni furaha unaoingiza katika moyo wa Muislamu, ima kumwondoshea dhiki alizonazo au kumlipia deni alionalo au na mengineyo. Almuhimu ni kumnufaisha yule mwendani wako, huwa ni amali ambayo kwamba inaupendwa na Allah jalla jalaluhu. Nazungumza hili kwa kuwa ulimwengu tulionao hatusaidiani. Aliye nacho hamsaidie asiyekuwa nacho, na hata mkiwa ni mandugu hamsaidiani, bali hufika wakati yule ambaye hana anapokwenda kwa ndugu yake mwenye nacho, kwa kuwa alikuwa hampi, sasa amekwenda kukopesha, yule mwenye nacho humfungia mdomo, akamkasirikia, akamuona hana maana, na hali ya kuwa ikiwa ni sadaka ina fadhila mbele ya Allah, na ikiwa ni kukopa ina fadhila mbele ya Allah. Soma Mu'jamul Kabir, Tabarani, kitabu cha At-Tabarani Mu'jamul Kabir na Sunanul Baihaqi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa na yenyewe atuambia kuna bwana aliingia peponi, aliona kwenye mlango wa pepo imeandikwa sadaka kwa mara 10 na mkopo kwa mara 18. Wanazuoni wasema ikiwa unakopa hali ya kuwa unahitaji kile unachokopa hupanda daraja ikafika mara 18. Ni maana ya kwamba ikiwa wewe humsaidii mwendani wako, basi hata akija kukopa usione ya kwamba amekuja kufanya vibaya, msaidie na wewe utapata chako mbele ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo tunawaeleza Waislamu wote tunufaishane, tusaidiane, na ikiwa haitowezekana basi ndugu yako akija kukopa usimfungie mdomo, usimkasirikie, usitake kunini ukakacha simu yako asikawa hutaki kushika lolote analokufanyia wewe, unampiga vita kwa sababu eti ankuja kukopa kwako wewe. Kwa hivyo ni wasia, tusaidiane. Ikiwa hatusaidiane, akija kutafuta kwa njia ya mkopo mpatie, usimfungie mdomo kwa kuwa waliona ni kosa kubwa alilolifanya kule kuja kwako kutafuta mkopo. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.